Mara ya kwanza nimesema ya kwamba nalikuweko kwa njia ya Melkisedeki wakati wa Abrahamu na manabii na Isaka, Yakobo, nyakati zile za Musa pia nalikuwepo kwa njia ya Melkisedeki, na waliotambua walikuwa ni manabii na si manabii ambao wamefanywa kwa mamlaka ya kibinadamu. Miaka 2000 ambayo pia imepita, enzi zake Yuda mwana wa Iskarioti, Mathayo, Zebedayo na kina Yohana, na alikuwepo pia, na hao tu wakajaliwa siri wakakundua. Na hapo katika ile enzi ya miaka 2000 ingelikuwa kwamba wanadamu wangelijua huyu ni mwana wa Mungu, yale walioyatenda hawangeyatenda. Hata hao wenye wananipinga leo hii katika nchi ya Kenya wangejua mimi ni Yesu, hawangepinga, wangeokopa sana. Lakini kwa vile wanatengeneza ushuhuda ili maandiko yatimie, na wacha mpango wa Mungu uwe jinsi Mungu mwenyewe alivyopanga. Sasa nashukuru Mungu, huyu farasi miaka ile nilikuwa kule Middle East, Israel, Jerusalem ikajengwa kule, lakini leo Jerusalem inajengwa Kenya. Maana Yesu yumo Kenya. Mataifa yote ulimwenguni yanakuja wapi? Kenya. Na wanaonipinga ninawaombea Mungu awahurumie na Mungu awatokezee ili nanyi pia mfunuliwe hii siri, maana unajaliwa na Mungu, pasipo kujaliwa ni vigumu. Salamu za Yesu.
Amina.
Salamu za Yesu.
Amina.
Ninawaombea viongozi wetu mirengo yote ninawaombea, maana kila mamlaka hutokana na nani? Baba Mungu mwenyewe. Wasiwe wale ambao watapikana na Mungu, maana wanapoongea mambo kwa Yesu, wale ambao ni wachawi sasa ndio wanasukuma hizo roho zinawaingia. Viongozi wa makanisa, mahali mnaponisikiliza, maana leo nataka mnitazame kabisa. Mimi ni Yesu niliyekuwa na nimerudi kukamilisha kazi. Kujeni wote tusemezane kulingana na Isaia 1:18.